Ni siku 100 tangu kuanzishwa kwake, Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA inakumbana na changamoto za mwanzo zikiwemo hitilafu za majina ya vituo na maelezo ya benki ambazo zimesababisha ucheleweshaji wa malipo.
So those facilities, because of that discrepancy, there was a delay in payment. And we reached out to them. We actually called them individually, apart from also using our branch network to reach them. And those who were first to correct their details, we have paid them. Even this morning, I have paid just another additional 232 facilities whose bank details had a problem, and they have since corrected them.
Mamlaka hiyo pia ilirithi deni la NHIF ambayo sasa imefungwa. Sasa ina jukumu la kulipa madai ya hospitali yaliyothibitishwa kufikia shilingi bilioni 12.5 za Kenya. SHA ilifanya malipo yake ya kwanza kama taasisi mpya mwezi Desemba mwaka 2024.
Between October and November, we paid hospitals under NHIF 6 billion to reduce the NHIF debt. We also paid them 2 billion to reduce what was the Linda Mama debt. And the government is and has continuously committed that they are making arrangements to fund us for purposes of paying that debt.
Zaidi ya hayo, wasiwasi imeibuliwa kuhusu watoto kutojumuishwa na wazazi wao kwenye mfumo wa bima ya afya wakati wa usajili.
Their mothers, their fathers are likely to be in the system. It is the children who are not in the system. So if working very closely with the Ministry of Education and we get a formula to add them, then we will have sealed the deal. So that is the gap we are having. It's just
Haya yanajiri huku baadhi ya Wakenya na hospitali zikilalamikia matatizo za hapa na pale katika mfumo wa malipo na kupokea huduma. Eunice Omolo, Runinga ya K24.